Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, endapo naibu wa rais Rigathi Gachagua ataweza kuondolewa uongozini, hii inamaanisha kwamba kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ataweza kujipata kona mbaya, na ambapo sasa huenda Rigathi Gachagua akaweza kutangaza kuwania kiti cha urais mwaka 2027, na hii inamaanisha kwamba sasa Kalonzo huenda akakosa kupata uungwaji mkono eneo la Mlima Kenya, na ambapo wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Rigathi Gachagua ako na usemi mkubwa eneo la Mlima Kenya, na pia hapa nchini Kenya ukiangalia Rigathi Gachagua amejulikana sana ikilinganishwa na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, na ambapo sasa wengi wanasema kwamba endapo tu Rigathi Gachagua ataweza kubanduliwa, basi huenda akaweza kuibuka na kuwa mpinzani mkubwa wa Rais William Ruto, ambapo sasa wengi wanasema kwamba huenda Rigathi Gachagua akaweza kujipata kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027, na ambapo huenda sasa akaweza kumshinda Rais William Ruto kwenye kinyang'anyiro hicho. Lakini ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba kati ya Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua nani ambaye anaweza muonyesha kivumbi yule ambaye ni Mheshimiwa Rais William Ruto? Na ambapo wengi wanasema kwamba Kalonzo Musyoka yeye anafaa kuweza kuchukua uongozi wa nchi kwa sababu yeye hajakuwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na kwa hivyo Ruto akienda nyumbani, vile vile Gachagua pia anafaa kuenda nyumbani. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba kubanduliwa kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua huenda kukasababisha mambo mabaya kwa Kalonzo Musyoka, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.